Ni Heart of Lion, roho ya Simba. Chenye nataka kuongelea, the glory is here, yani kanisa ya Margaret Wanjiru iko chini leo hii, divai zote zimeenda, sadaka zote zimeenda. Margaret Wanjiru sasa kimeumana. Wanasema wewe ulikuwa unasema baba yeye ni mchawi, baba yeye ni mganga. Sasa leo hii ulikuwa unasifu Ruto ukimpaka mafuta, kumbe ulikuwa unapaka kitu chafu mafuta juu ya ngozi. Sasa leo kimekuumania Margaret Wanjiru. Leo hii sijui sadaka utapata wapi. Leo hii sijui utakula aje. Leo hii sasa unasema Ruto ni mbaya, na ulikuwa unatembea na Ruto ukikuwa juu ya gari unasema ati Ruto ndo kusema, ukasahau hata Mungu ukaanza kuabudu Ruto. Sasa hii ndio huyu Ruto amekugeukia, anataka kujenga affordable house juu ya kanisa yako. Sasa kanisa imeenda, affordable house inajengwa juu ya kanisa yako. Ukubali ukatae, tunakuambia kimeumana. Tunakuambia Margaret Wanjiru, the glory is here. Ooh, kimeumana. Na tunakuambia sasa Margaret Wanjiru, sasa endo tembee juu ya gari ya Ruto, mwambie the glory is here. The glory is in Kenya Kwanza. The glory is in Gachagua. The glory is in Ruto. The glory is in government. The glory is in Ndindi Nyoro. The glory is eh? Sasa the glory imeumana. Kimeumana. Sasa tunakuambia Margaret Wanjiru, sasa wewe kwa ukijua UMP iliisha. Gavana ukataka ikaisha. Pesa walikula yote. Sasa sijui utasimama aje. Margaret Wanjiru, tunakuambia sasa wewe itabidi urudi ushago direct. Tunakupatia gari ya kurudi direct, inaitwa direct ushago kwenyu. Ingine tunataka kuongelea mwingine hapa ati anajiita truth watchdog. Tangu lini umbwa ikakuwa ya ukweli? Wewe unataka Embarambamba akulale nyuma. Wewe unataka Embarambamba akulale nyuma. Wewe ni mjinga sana, ulikuwa jeshi ukavutwa kazi kwa sababu ya mdomo. Tunakuambia wewe truth, sijui truth watchdog, sijui truth watchdog. Sisi tunakuwatch, tunakuambia sasa wewe kimeumana, na tunakuambia uachane na Embarambamba. Embarambamba anajitafutia. Embarambamba hata kama anapiga somersault, hata kama amejifunga pampers, wachana na yeye. Anajitafutia na yeye anatafutia. Kwani wewe ulikuwa unataka Embarambamba kulale nyuma? Ulikuwa unataka Embarambamba? Tunakuambia wewe truth watchdog, wewe ni lie watchdog, wewe ni kadogi tu kale kenye kanadanganya danganya hapa hivi. Ile kitu chenye kiko utajua hapa si mambo na jeshu. Hapa ni mambo na mambo ingine. Tunakuambia achana na Embarambamba. Embarambamba anajitafutia. Ezekiel Mutua pia tunakuambia achana na nyimbo za Embarambamba. Fungua hizo wimbo, na usipoachilia hizo wimbo tutaingia maandamano, utaachilia hizo nyimbo. Hatutakubali ati mnataka kutesa hapa Embarambamba. Embarambamba alikuwa hapa anapiga somersault, imesimama. Yeye ako sawa, hata ajifunge pampers, yeye ako sawa, hata alale nyuma nguo ya mama. Embarambamba, wewe uko sawa bro. Wewe piga tu somersault na mapampas, wewe piga tu somersault kabisa. Tunasema wewe watch it you through watchdog. Tunakuambia, tunakuangalia. Wachana na Embarambamba, yeye anajitafutia. Wewe ni kondoo baada ya kondoo.
Hii mambo yenye inasemekana eti kanisa ya Maggie Wanjiru ati imekuwa imeibwa ama imekuwa demolished, none of our business. Sisi kama wananchi, sisi kama watu wa bunge, tuliona watu wenye wanahusika na uwezi ya hii nchi yetu Kenya ni watu wa kanisa. Watu wa kanisa wameleta mambo chafu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo hata kanisa ikiibwa, sisi hatutaki kujua, iibwe kabisa. Siku hizi church ni kitu tumbafu kabisa. Unaona kanisa wa mapasta wanafanya vitu chafu chafu. Kwa hiyo hata hiyo kama ya Margaret Wanjiru imebomolewa ama imeibiwa, hatutaki kujua. Waibe kabisa. In fact, Ruto is collecting his tax kwa hizo kanisa. Mimi ningependa kuambia mambo ya kanisa hatutaki kuongelea. Mapasta wanafanya vitu mbaya mbaya sana. Juzi tuliona pasta akiguza kitu ya mwanamke.
Wale watu mko hapa nyuma mmeingia sana kwa bunge. We still have time. Msonge mrudi pe mnakuanga. Economy sometimes I'm quick.
So I start ama
Lazima msonge mkue penye mtakuwa.
ni start?
Ama tuite wale.
Okay, sasa wacha nianze. Niendelee. Sawa. Nasema mambo ya kanisa, nchi yetu ya Kenya hatutaki kanisa. Kanisa, mapasta wamegeuka vitu tumbafu kabisa. Mapasta wanajidanganyisha eti hapa ndio tatizo iko, mtoto itokei na anaguza kitu ya mwanamke. Hiyo ni kitu yenye hatutaki kuona. Eti anasema ni dawa ya roho. Dawa ya roho kitu gani? Unaguza kitu ya mwanamke unasema ni dawa ya roho. Ya pili, mambo ya